Mambo?
Poa, mzima.
Mzima, kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nasma Mwisho.
Unafanya issue gani?
Najishughulisha na ujasiriamali mdogo mdogo ambao ni perfume, sabuni za maji na udi wa kupaka.
Ah, okay. Una miaka mingapi kwenye biashara yako?
Na miaka 3.
3. Changamoto gani ambayo ishawahi kukukuta kwenye biashara yako mpaka sasa hivi ambayo huwezi kuisahau yani?
Changamoto ambayo kubwa ambayo nimeipata lakini nayo inanikutaga, lakini kwa sasa hivi nishaizoea, lakini kwa mwanzoni nilikuwa napata shida. Ni kwamba mimi kama binti kwamba nafanya biashara ili kujikidhi mwenyewe mahitaji yangu.
Ndio.
Lakini kuna tuseme baadhi ya wanaume au hata wanawake sisi wenyewe tunadharauliana.
Ndio.
Mimi nakufanyisha biashara, nakupa bidhaa yangu kwa lengo kwamba nikupe, unipe mimi hela. Aidha nakukopesha au kesh. Lakini kumbe ushanidharau, alafu kumbe una lengo tofauti ambalo mimi sina. Unakuta hakupi hela yako. Mwisho wa siku anatumia kama ile oh, nakuongezea mtaji, nipe hitaji fulani kama ngono. Lakini mtu hauko vile. Ila nashukuru Mungu sasa hivi nishai control, kwa hiyo nishajua kwamba nipite mbinu gani, nijiokoe hivyo.
Ila bado inaendelea hiyo changamoto.
Inaendelea lakini sio sana kama mwanzoni, kwa sababu unavyofanya biashara, hasa kwa sisi biashara dogo dogo especially za kukopesha na keshi, kwamba mimi wewe nakupa bidhaa bora. Kwa hiyo ikiisha lazima utafanyaje? Utakuja kwangu utaniambia nahitaji tena ile bidhaa. Kwa hiyo wewe ushajua kabisa kwamba huyu binti na ni binti ambaye anajishughulisha. Na sasa hivi utandawazi unasaidia kwamba mabinti tunajituma. Kwa ile wazo la kusema kwamba huyu binti anafanya hiki kazi kwa lengo la tofauti, hapana. Maana kuna wengine wanachukulia biashara kama binti ndio mambo ya kupatia wanaume, lakini sio kitu kama hiko.
Unawaambia nini wasichana wenzio?
Mimi ninachowashauri wasichana wenzangu kwamba tujitume, tunaweza. Kwamba usitegemee kwamba ndio leo na mtu wako hivyo atakuhudumia, lakini sio kila kitu utakipata kwake. Kuna kitu unatamani. Unahitaji kwa hapo, unamwambia, anakuambia mimi sina hela, unafanyaje? Ila unafanya biashara, unajikizi. Mimi nahitaji kitu fulani, unachukua mwenyewe poketi yako, unajisaidia kwa muda huo. Mathalani mfano hai, mimi msichana na wazazi wangu, naambiwa, napigiwa simu saa hizi, mama anaumwa.
Ndio.
Mpaka nimtafute, halo, uko sehemu fulani, nina shida kiasi fulani. Lakini najituma, naweza nikatoa hela, baadaye nikamwambia. Akiwa nayo atanisaidia, akiwa hana isha solve. Lakini ukisema utegemee hela ya mwanaume, usubiri eti mwanaume ndo anipe, unakuta unashindwa kujitatua. Inakuwa hiyo ni changamoto nyingine. Kwa hiyo nachowashauri, tupambane, tunaweza.
Na nashukuru kwa muda wako.
Asante.